Watu wa Mungu, tunashukuru kwa ajili ya familia hiyo ambao wameweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa wimbo, na tunachukua fursa hii ili kwamba tuwakaribishe kwa ajili ya mafundisho yetu ya masaa haya. Tunaendelea kuangalia swala linalohusiana na afya, ndiyo kipindi ambacho tunaanza nacho, kisha tunaendelea na vipindi vingine. Na masaa haya, mahali popote ulipo, tunakukaribisha kwa ajili ya mafundisho yetu mchana wa leo. Leo nataka tuzungumzie ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa arthritis. Arthritis kule kwetu Limuru mahali naishi wanasema murimu wa heho. Sasa sijui kama huko wanasema hivyo pia, murimu wa heho. Na hivyo huo ugonjwa ambao watu wanasema ati ni ugonjwa wa baridi, wangekuwa wanasema, naomba nikwambia kwamba si ugonjwa wa baridi, lakini wakati wa baridi ndio unalemea mtu sana. Na hivyo kabla sijaanza, sinawaalika sana tuombe, kisha tuweze kuingia kuangalia swala hilo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya upendo wako mkuu. Asante kwa wema na fadhili zako. Bwana, umekubali kuzungumza nasi hata masaa haya. Bwana, nakuomba neema yako tutoshe tunapoanza hadi tamati. Zungumza na kila mmoja anayesikiza sauti hii, na zaidi mno Bwana, tupe kusaidika katika swala la kiafya, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu naomba na kushukuru, amina. Poleni sana. Samahani. Okay, asante. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa, kwa ajili ya swala la kiafya. Tuliona katika kitabu cha Methali 26 mstari wake wa pili ya kwamba kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Na hivyo wapendwa, hata hivyo hakuna ugonjwa pia ambao unashika mtu pasipo na sababu. Na hivyo kuna sababu inayosababisha ugonjwa unaoitwa ugonjwa wa viungo, tunaita arthritis. Arthritis, murimu wa heho, ni ugonjwa ambao unashika sana viungo vya mwili, unashika kwenye viungo vya mwili, yani joints, ona joints huku, joints inashika mpaka huku hapa, angalia hapa, unasikia hapa uchungu, unasikia hapa uchungu, unasikia huku uchungu. Mami, ukienda kuosha nguo unasikia vidole uchungu, hasa wakati wa baridi unasikia uchungu unaingia katika mwili, hasa kwa joints, inaingia mpaka kwa mgongo. Mami, ukienda kuinama unasikia mgongo uchungu. Ndio ugonjwa ambao tunazungumzia unaitwa murimu wa heho, yaani ugonjwa wa baridi. Na baridi ikija, kwa sababu ndio wakati ambapo mifupa inarudiana, sasa inanguzana, unasikia uchungu, inaleta kitu ambacho kinaitwa stiffness. Na kwa sababu ya huo uchungu, sasa unasikia ni kana kwamba unateseka. Na la ajabu ni ya kwamba ugonjwa huu ambao tunaita arthritis uui mtu kwa haraka. Kitu unafanya unatesa mtu, wewe unaweza umia sana na hiyo ugonjwa. Inaweza kufanya hata uende hospitali isemekane utachinjwa, uwekwe vikombe, uwekwe kikombe hapa na uweke kingine kizuie mfupa na hii kunguzana, ama usikie mfupa mmoja hapa kwa mgongo umekulana, na usikie kwamba utachinjwa uwekwe chuma. Chuma ambayo Mungu hakukusudia mwili wako uwe na chuma. Mungu alikusudia mifupa ndiyo ifanye kazi vizuri ndani ya mwili wako. Na hivyo wapendwa, nini kinasababisha ugonjwa huu unaitwa arthritis? Unapata mzee akitembea anasikia miguu uchungu, anasikia viungo vikiwa na uchungu, anasikia uchungu mpaka huku. Nini kinasababisha? Ndiyo jambo nataka tuangalie kisha tumalize. Kwa wale ambao wanahitaji madawa, nitawaelekeza jinsi ya kupona kama unataka uponyaji. Lakini kama unataka kukaa hivyo ukiumia, sawa pia, maana Yesu aliponya wale ambao walisema nataka kupona.
Yesu alikuwa anauliza unatakaje? Akisema nataka kupona, Yesu anamponya. Na hivyo hata Yesu leo anataka kwanza tuamue tunataka uponyaji ndio atuponye. Lakini kwa sababu magonjwa haya yanaletwa na mtindo wa maisha, tunaita lifestyle diseases, yani magonjwa ya mtindo wa maisha. Lazima kwanza urekebishe mtindo wako. Ndio maana nataka nikuonyeshe jinsi gani ugonjwa unakuja katika mwili wako, ili ujue ni wapi unafaa kurekebisha. Kisha ukizingatia mambo hayo na ukitumia dawa utapona. Na mimi nakupatia hata miezi 2, mwezi mmoja, mbili, unapona kabisa, na hiyo shida inaisha ya mwili. Ugonjwa wa arthritis unakuja kwa njia gani? Unaletwa na acid nyingi katika mwili wako. Acid ikiwa nyingi sana katika mwili wako inasababisha na ili kwamba kukula ile ngondoro ambayo imewekwa katika kila kiungo kwa ajili ya kusaidia mfupa mmoja na mfupa mwingine usinguzane. Kwa mfano, katika hiki kiungo hapa kuna hii mfupa na hii, angalia hii mfupa ya mguu na hii mfupa ya mguu hapa katikati, hapa kwa joint ama hapa kwa hiki kiungo kuna kitu kinaitwa ngondoro, Kiingereza tunaita cartilage. Hiyo ngondoro ndio inazuia hii mfupa na hii zisinguzane, maana zikinguzana utasikia uchungu. Sasa hiyo ngondoro ikikuliwa na asidi ishe, basi hii mfupa na hii zinaanza kunguzana, ama hii mfupa na hii za vidole zinaanza kunguzana, na hivyo unasikia uchungu. Hata hapa unaweza ona hii mfupa na hii mfupa zinaanza kunguzana, unaanza kusikia uchungu hapa, na hata inaweza sababisha uanze kuona kuna fura, unafura mguu, unafura huko kwa hiki kiungo, unafura hata miguu, na hivyo katika kufura huko unasikia hata uchungu sana. Na madaktari ambao hawajajua ni nini kinafanyika katika mwili wa mwanadamu, wao wamefundishwa tu kupeana madawa, hawajafundishwa jinsi ya mwili wa mwanadamu unavyofanya kazi. Huyo daktari anaweza kukuumiza akisema na kutibu, maana utatumia madawa, utumie madawa ili kuondoa maumivu hayo, lakini baadaye utapata ya kwamba hiyo shida iishi. Baadaye utapata mifupa imekulika kabisa kiasi ya kwamba uwekwe chuma, uwekwe vikombe, yani hata kikombe yuko ndani ya mwili wako, na utaumia kiasi ya kwamba hata itasababisha ufike mahali ushindwe hata kutembea, ushindwe hata kutembea. Lakini kama daktari anajua vile viungo vya mwili vinafanya kazi na nini kila kiungo cha mwili kinahitaji, na kwambia utapata uponyaji. Lakini usipoelewa viungo vya mwili vinafanya kazi namna gani na mfumo mzima wa mwili unafanya kazi namna gani, nini unahitaji kwa ajili ya kusaidia mwili, nini kinahitajika kwa ajili ya kusaidia mwili, na kuambia utaumia sana, na daktari atakosa kukusaidia. Kazi yake ni kupea madawa, madawa iumize hata figo, iumize hata maini, hatimaye ukufe na shida nyingine kwa sababu ya kemikali nyingi kuingia ndani ya mwili wako. Na hivyo mpendwa msikilizaji wetu, naomba nikuambie hii asidi inatoka wapi? Hii asidi nyingi inatoka wapi? Asidi ya kwanza ambayo inasababisha we kukula ile cartilage ama ile ngondoro ambayo inazuia mifupa isinguzane, na yale mafuta ambayo inaitwa synovial fluid, yaani yale mafuta ambayo yanasaidia na ili kwamba iweze kuleta lubrication ama inasaidia viungo vya mwili na ili kwamba viweze joints zisiweze kunguzana na pia zisikulane. Hayo mafuta pia inakuliwa inaisha. Na hivyo ndiyo maana tunahitaji kuelewa nini kinasababisha hii asidi nyingi ili kule hata ianze kukula mifupa, ikule mpaka ngondoro, cartilage ikule mpaka mifupa, na hivyo upatwe na shida. Nini kinasababisha haswa? Asidi hii inatoka wapi? Ya kwanza inatokana na nyama. Msomi yeyote ama daktari yeyote atakubaliana nami ya kwamba nyama iko na acid inaitwa uric acid, na hii acid ambayo inaitwa uric acid imesababishia watu shida mingi za mifupa, na hasa watu ambao wanakula nyama sana, hiyo acid inateremka inakuja huku kwa miguu na hasa hapa chini kwa Kwa nyayo inakuja hapo, kisha unapatwa na ugonjwa ambao unaitwa gout, unapatwa na arthritis ambayo inaitwa gout, na hivyo unapatwa na shida, unapata hata ukitembea unasikia uchungu hapa, unasikia uchungu hapa chini, ukitembea unasikia uchungu. Nyama ni hatari kwa mtu ambaye anakula nyama kila siku. Mimi nataka nikuhakikishie, uweze kula nyama kila siku, miaka 2 ishe ukose kupatwa na gout ama upatwe na arthritis. Kwa hiyo nyama ni hatari kwa usalama, kwa sababu ya asidi nyingi iliyo katika nyama inaitwa uric acid. Hiyo uric acid Mungu alijua iko, ndiyo maana aliambia watu wakikula nyama wapike kwa namna hii, lakini hakuna mtu leo anapika nyama hivyo. Alisema nyama ipikwe aje? Ezekieli, msomaji, Ezekieli 24 na mstari wake, ukisoma mstari wake wa 3 mpaka wa 4, maandiko yanasema, nataka msomee mstari wake ni wa 11 ukiteremka, naweza anzia hata 10. Ukisoma mstari wa 3 mpaka wa 4, Mungu anasema unapopika nyama, chukua sufuria ama nyungu uteleke. Ukisha teleka jikoni, chukua maji weka, kisha chagua vipande vya nyama vilivyo vizuri weka ndani, kisha upike nyama ive kabisa mpaka iachane mifupa. Soma mstari wa 10. Mpaka iachane mifupa, iko imeiva kabisa, iachane mifupa. Kisha utoe ile nyama uwekelee juu ya makaa uchome, ndio ukule. Ile supu hautakunywa, maana uchafu wote wa nyama umebaki hapo. Hata ingawa nyama haijaisha uchafu kabisa, lakini uchafu mwingi wa nyama umebaki ndani ya hiyo supu. Kwa hiyo supu inafaa imwagwe. Msomaji soma.
Tia kuni nyingi,
Mungu anasema unapopika nyama tia kuni nyingi na uchochee moto sana,
uchochee moto, itokose sana nyama sana,
itokose nyama sana,
fanyiza mchuzi mzito mzito,
ufanyize mchuzi mzito. Kwa hiyo nyama ukipika unafaa upike na ujaweka nyanya, ujaweka kitunguu, umeweka tu maji na nyama peke yake. Kwa hiyo hiyo nyama inafaa ive mpaka mchuzi ukuwe mzito. Nyama, endelea.
mifupa ikateketee.
Mifupa ziachane na nyama. Soma tusikie.
Kisha litie juu ya makaa yake, kisha litie juu ya makaa yake tupu,
Ndiyo Mungu anasema kisha utie juu ya makaa yake ikiwa tupu.
lipate moto,
Supu haukunywi. Sasa ile nyama unatoa unaekelea juu ya makaa, umechemsha ikaiva kabisa mpaka ikaachana mifupa, kisha unatoa unaekelea juu ya makaa. Soma.
lipate moto na shamba yake iteketee,
Ndiyo, ili kwamba nyama shamba yake iteketee. Soma.
uchafu wake uyeyushwe,
Ili kwamba uchafu wa nyama uyeyushwe. Kwa hivyo nyama iko na uchafu mwingi unaitwa uric acid. Soma.
na kutu yake iteketee.
Na kutu ya nyama iteketee. Na hiyo kwa sababu watu wengi hawapiki nyama hivyo vile Mungu alisema, na hata ukipika hivyo haitakuwa tamu, maana utamu uko ndani ya hiyo damu, uko ndani ya ile mafuta imebaki kwa supu, haitakuwa tamu. Sasa Mungu alijua iko na matatizo nyama, ndio maana alipopeana alipeana masharti ya kupika. Na ukitaka kuelewa ni ukweli, nataka ukienda nyumbani uchukue Biblia yako, fungua kitabu cha Samueli wa kwanza 2, uanze mstari wake wa 12 kuteremka, uone kuna watoto walikuwa wanaitwa watoto wa Eli, walikuwa ni makuhani, walikula nyama kama haijaiva vizuri. Mungu akakasirika na wao, maana nyama kama haijapikwa kabisa ikaiva ikaachana mifupa, kisha ikatolewa ikawekelewa juu ya makaa, hiyo nyama haijaiva. Anajua Mungu ya kwamba hiyo nyama iko na uchafu, iko na uric acid, inasababishia watu leo kupatwa na shida za nini? Za arthritis, magonjwa kama hayo. Na hivyo kwa sababu ya uchafu ya nyama, wale makuhani walipokula nyama kama injapikwa vizuri, Mungu alikasirika na wao. Nataka uende usome kitabu nimekwambia, Samueli wa kwanza 2 uanze mstari wa 12 teremka uone vile Mungu alikasirika na wao kwa sababu ya kula nyama kama haijaiva vizuri. Wewe unafikiria leo Mungu amekasirika na watu wangapi ambao wanakula nyama vibaya kama haijapikwa vizuri? Watu wamependa nyama sana kabisa, lakini hiyo nyama ambayo wameipenda hivyo ndiyo imewaletea matatizo katika miili yao. Asidi ya pili, ya kwanza nimemalizana nayo, inatokana na nyama. Uliza daktari yeyote atakwambia nyama iko na uric acid, na si kitu cha kutegemea sana.
Na ndio maana nikakwambia ukitaka kitu cha kusupplement ama kitu ambayo utatumia mbadala badala ya kutumia nyama, nilikuambia tumia aina za maharagwe, na maharagwe za yellow ni nzuri, minji, njae, kuna kamande na ndengu, na aina zingine kama hizo. Na ingine ambayo inatumika kama mbadala ni njugu. Njugu ni mzuri sana. Njugu hata ukipika githeri ama ukipika maharagwe ama ukipika ndengu, unaweza chota robo uweke pamoja, upike pamoja, inachemshwa. Hata njugu inakuliwa pamoja na githeri, inakuliwa pamoja na chakula kingine, inatumika. Hata unaweza pika pamoja na mchele, njugu unaweka ndani, unachemsha, zikiisha iva, wakati unapika mchele yako sasa unaziweka ndani, unakaanga pamoja na mchele na unakula. Hizo njugu zinatumika kwa mbadala. Unaweza tumia makandamia, korosho, zinasaidia na zinaongeza kama vile zaidi hata ya nyama, na hazina madhara kama vile nyama ilivyo na madhara. Asidi ya pili ambayo imechangia sana watu kupata na matatizo ya arthritis inaitwa lactic acid. Lactic acid inatokana na kitu ambacho kinaitwa maziwa. Kwa nini maziwa? Maziwa haikutengenezwa kwa ajili ya mtu mzima. Hiyo utakunywa ikiwa fresh, hiyo utangandisha, hiyo utaweka kwa chai, hiyo maziwa si mzuri hata ukiweka kwa chai. Kwa nini? Maana maziwa ni mzuri kwa mtoto, si kwa mtu mzima. Maziwa ni mzuri kwa mtoto, na ni mtoto mpaka miaka 5. Ikifika miaka 5, zile chembe chembe za kusiaga maziwa zinapotea katika mwili. Chembe chembe gani? Ya kwanza, chembe chembe ya kwanza ambayo inatumika kwa ajili ya kusiaga maziwa inaitwa lactase. Lactase, kama vile tuko na chembe chembe ndani ya mdomo katika mate yako zinaitwa amylase, zinasaidia kusiaga sukari ya vitu kama mahindi, yaani vile vyakula ambavyo vinapeana nguvu vinasiagwa na hiyo enzyme ambayo inaitwa amylase. Lakini maziwa inasiagwa na chembe chembe zinaitwa lactase. Lactase inasiaga sukari ya maziwa ambayo inaitwa lactose ili iwe ni chembe chembe kidogo ama iwe ni sukari ndogo ndogo ambayo inaweza ingia katika mwili ambayo tunaita glucose na galactose. Natumai wale ambao wamesoma hiyo lugha shuleni wananielewa. Lakini shushu, mami, susu, shushu, nguka, hata kama uelewi hiyo mambo yote, lakini uelewe hatari ya maziwa ni nini. Haisiagwi sana ikiingia kwa mwili wa mtu mzima. Ikiingia haisiagwi, inaozea kwa tumbo, kisha inaanza kuleta asidi nyingi mpaka hata saa zingine inarudi inakuchoma. Kwa hivyo maziwa si mzuri sana na mtu mzima, ni mzuri na mtoto maziwa. Sasa maziwa pia iko na protein ambayo inasiagwa na chembechembe zinaitwa rennin. Rennin inasiaga protein ya maziwa into amino acids. Hizo amino acids sasa ndio zinaingia kwa mwili, lakini sasa kwa sababu hizo chembechembe zinapotea kwa mtu mzima, ndio sasa maziwa inakuwa ni hatari sana. Ndiyo, maziwa iko na kitu kinaitwa calcium, lakini calcium yake inafaa kuingia kwa mwili na inafaa kuendanisha na kitu kinaitwa phosphorus, na inafaa kuwa ratio ya calcium to phosphorus inafaa kuwa 2:1, 2:1. Kwa hivyo nayo ya nyama haifiki 2:1, inakuwa 1 is to 14, 1 is to 40. Hiyo ni ya nyama na pia maziwa. Kwa hiyo hiyo calcium ikiingia kwa mwili haitakusaidia, maana inahitaji ingie katika ratio ya 2:1 ili kusaidia ndani ya mwili wako. Na hivyo kwa sababu ya kutoingia katika ratio ambayo inatakana katika mwili, ndio maana matatizo inaingia, na hivyo ile calcium ya maziwa inakosa kukusaidia. Ndio maana nakuambia ni vema jiepushe na maziwa ukiwa mtu mzima, lakini ukiwa mtoto, mtoto anafaa anyonye mama yake vizuri vile inawezekana, ili apate zile nutrients ambazo zinatakana kutoka kwa mama kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya mtoto wake.
Lakini mtu mzima ukinywa maziwa haikusaidii, inakuumiza mwili badala ikusaidie. Kwa hivyo ni vema kujiepusha nayo. Kitu acid ingine inatoka kwa nini? Tunatoka na maziwa, maana natumai watu wamenielewa. Kitu kingine ambacho kinasababisha kuleta acid kinaitwa soft drinks. Soft drinks na pia yani vinywaji ambavyo tunanunua kwa duka kama soda, iko na sukari nyingi ambayo ni mbaya. Soda, hizi maperemende, mambikinji, hizo vitu ziko na sukari artificial, sukari ya kutengeneza asikui mzuri. Kwencha, ingine niliona ikiwa kwa chupa ya blue, sijui inaitwaje msomaji, sijui kama unajua. Sijui mara afya na vitu kama hizo. Na wacha nikwambie kitu moja, utaiona lori ya machungwa ama ya mananasi ikienda kwa kampuni ya Coca-Cola, kwa kiwanda cha Coca-Cola, ili kupeleka huko ili ikaende ikatengeneze soda, soda ya Fanta ama itengeneze soda ingine. Hapana, ni kemikali zinachanganywa, na hizo kemikali zitakuumiza mwili wako. Kuna vitu zingine ambao watoto wananunua, wanakoroga kwa maji, wanakunywa. Wewe hujui mtoto wako unampea nini, vitu ambazo hazina maana. Hizi vitu zingine sijui watu wanunua kwa duka, vitu ambavyo zingine ni lollipop, hawajui zimetengenezwa aje, hawajui zimetengenezwa wapi, lakini watu wanamunya tu maana ni tamu. Yaani watu wanataka utamu na wanafundisha watu watoto utamu ambao ni utamu ambao si natural, ni utamu ambao umetengenezwa. Wapendwa, ni vyema na huo utamu si balance, na hivyo una madhara makubwa kwa ajili ya mifupa. Hiyo sukari, ama hiyo sukari inapatikana kwa vitu kama hivyo, ina madhara makubwa katika mwili wako. Kitu kingine ni majani chai, kahawa, na drink chocolate. Hizi vitu tatu ziko na kitu ambacho kinaitwa drugs. Drugs ambazo tunaita caffeine na nicotine. Caffeine na nicotine inafanya madhara makubwa katika mwili wako kama una habari. Na wacha nikwambie, kama kuna kitu hatari kwa mwili wako inaitwa majani chai na kahawa na hata hiyo drink chocolate ina madhara makubwa sana katika mwili wako. Na wakati bado mwili wako bado unachemka, yaani damu ni moto, bado hujaanza kuzeeka, hauwezi kuelewa madhara ya vitu hivyo. Lakini anza kuzeeka ndio utatambua madhara ya vitu hivyo ambavyo vimekuwa vikikuletea madhara polepole polepole ndani ya mwili wako. Lakini bado ukiwa ni kijana barubaru, msichana barubaru, hauwezi kutambua na kuelewa kwamba hizi vitu unatumia zina madhara. Lakini anza kuzeeka ndio utajua. Ndio utajua hivyo vitu vina madhara. Ndio watu wanaanza kusema ati ni ugonjwa ya uzee. Hakuna ugonjwa unaitwa ya uzee, hakuna. Musa alikufa akiwa na miaka 120, 120, na maandiko yanasema mwili wake kukosa nguvu na hata macho yake haikukosa nguvu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa uzeeni, hapana. Wapendwa, tukijiepusha na vitu hivyo, tutakuwa tunajiepusha na asili nyingi ambayo itachangia kukula mifupa yetu na kuharibu mifupa yetu. Kitu ya mwisho, vitu mbili za mwisho. Kitu ingine inaitwa sukari, hii ya duka. Sukari mzuri kula miwa, sukari mzuri kula matunda, sukari mzuri kula asali, sukari mzuri kula sukari ngutu ama sukari nguru. Unaita sukari nguru, sukari nguru. Kula hiyo. Hiyo ni mzuri, lakini hii ya duka hii imewekwa kemikali inaitwa sulfuric acid ya kuikatakata, imewekwa kemikali nyingine ya kuisafisha. Sasa hiyo kemikali ikiingia kwa mwili inaleta bado madhara ndani ya mwili wako. La mwisho ni hasira kali na msongo wa mawazo. Mzee, kama unakasirika ovyo ovyo, omba Mungu sana akusaidie, wachana hasira kali, wachana kukasirika ovyo ovyo.
Hiyo kasiriko ovyo ovyo hata inaanza kukufanya uanze kuchoma na kiungulia, unaanza kupatwa na asidi nyingi, unapatwa na hyperacidity. Hiyo asidi nyingi itachangia kuleta madhara ndani ya mwili wako, tena makubwa. Wachana hasira kali. Hata Mungu anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe kabla uchungu wenu haujaondoka. Waefeso 4:26 inasema hivyo. Ni 26 ama ni 29 hapo. Mungu anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe kabla uchungu wako hujaondoka. Kwa hivyo kuwa tayari kusamehe mtu aliyekukosea, nawe kuwa tayari kusamehe yule ambaye, kuwa tayari kusamehe yule ambaye amekukosea, nawe kuwa tayari kuomba msamaha kwa yule ambaye umemkosea, ili muelewane, uache hasira. Hasira haikusaidii mpendwa msikilizaji wetu. Na hata ukisoma Biblia kitabu cha Methali itakwambia kwamba hasira na kusoneka kwa moyo kunaumiza mifupa. Kwa hiyo mifupa inaumia sana wakati unakasirika sana. Kwa hiyo punguza hasira, punguza msongo wa mawazo na hasira pea Yesu. Nilikwambia kwamba kile kinakusumbua mpatie Yesu. Maana mami, hata ukikosa karo ya shule ya mtoto wako, si kwamba ati ukihuzunika sana na kufikiria sana, kutafakari sana vile utakavyofanya, si kwamba kuna kitu utabadilisha. Ukipata na msongo wa mawazo ati kwa sababu mtu ni mgonjwa, kama mtoto wako ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, mume wako ni mgonjwa, hakuna kitu utabadilisha. Lakini ukimkabidhi Yesu mzigo ambao unakusumbua, Yesu ataingilia kati. Msomaji, kitabu cha Filipi 4 na mstari wake ni wa 6. Wa Filipi 4 mstari wake ni wa 6. Enda Mathayo. Wacha nisome hiyo Filipi 4:6. Enda Mathayo 6. Anza mstari 27. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4 na mstari wake ni wa 6 na wa 7, maandiko yanasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikana Mungu, na Mungu na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi ninyi nia zenu na mioyo yenu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo ukitaka uwe na amani ndani ya moyo wako, mkabidhi Yesu kile kinakusumbua. Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo mzigo ulio nao wa moyo wako mpe Yesu, mwambie Yesu, hiki ndicho kinachonisumbua. Kama ni mke wako anakusumbua, mwambie Yesu, mke wangu ananisumbua, msaidie. Kama ni mume wako anakusumbua, mwambie Yesu, mwambie Yesu ya kwamba mume wangu ananisumbua, msaidie. Wewe huwezi kumbadilisha mke wako na huwezi kumbadilisha mume wako. Iwe ni mtoto anayekusumbua, mwambie Yesu nini kinakusumbua. Hauwezi kubadilisha mtoto wako. Na kama ni tamaa ya vitu vya dunia hii, wachana na tamaa, maana kuna watu wengi ambao wanasumbuka mawazo kwa sababu ya tamaa ya vitu za dunia hii. Anataka kunyang'anya ndugu yake shamba, sasa anaanza kusumbuka mawazo vile atakavyofanya ili anyang'anye ndugu yake shamba. Si vyema wapendwa, si vyema wapendwa. Msomaji 6:27, msijisumbue kwa sababu ya maisha haya. Kitabu ni cha Mathayo 6, hebu anza mstari 27.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Yesu anauliza, ni nani katika kujisumbua kwake anaweza kuongeza kimo chake hata mkono mmoja? Mami, leo ukiamka asubuhi useme sasa nataka kujiongezea urefu wangu hata mkono mmoja, unaweza?
Hapana.
Sasa kama huwezi, si utegemee Mungu katika mahitaji ambayo unataka. Soma msomaji.
Niendelee.
Endelea.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Endelea.
Na mavazi na ya nini
Kuyasumbukia.
kuyasumbukia?
Endelea.
Fikirini maua ya mashamba.
Achia pale. Yesu anasema hata tufikirie maua ya shambani, tufikirie hata ndege wa angani, hawalimi wasokoti, lakini Mungu anawalisha. Anapika mpaka hata hayo maua ambayo leo yako na kesho yamekauka. Sasa je, sisi si bora kuliko vitu hivyo? Yesu anauliza. Kwa hiyo wapendwa, tumwambie Yesu kile kinatusumbua, na tukifanya hivyo tutajiepusha na magonjwa mengi ambayo inakuja kwa sababu ya msongo wa mawazo na kwa ajili ya hasira nyingi na mambo kama hayo. Bwana wabariki na neema ya Yesu watoshe. Kwa wale ambao wanataka kuelewa dawa watakaotumia, ya kwanza ya kupunguza hasidi, Kitu ya kwanza kupunguza acid kabisa. Kama kuna arthritis, kitu ya kwanza unafaa kutumia kwa ajili ya kupunguza acid na hiyo uchafu mwingi ambao umeingia katika damu yako, kula mananasi kwa wingi. Mananasi, hakikisha kila siku umekula sehemu ya mananasi, hata kama ni kidogo, hakikisha umekula. Unajua ni kwa nini? Mananasi iko na kitu ambacho kinaitwa bromelain. Bromelain inasaidia, angalia, inasaidia kuondoa hiyo uchafu kwa joints, inasaidia na inasaidia kurejesha hiyo gondoro. Kwa hivyo kula mananasi. Kitu ingine angalia ya kupunguza acid ni kabeji. Unaona huyu mama anauza kabeji hapa, kuna mwingine anauza pale, kuna mwingine anauza pale. Hiyo kabeji ikiwa mbichi, si ikiwa imepikwa. Kama huwezi kutafuna ikiwa mbichi, tengeneza juisi yake ukunywe. Ukitaka ikuwe na kautamu kiasi, ongeza carrot. Chukua cabbage, katakata ndogo, chukua carrot, grate, changanya pamoja, kula zikiwa mbichi na ukule kabla ya chakula. Anza nayo, kisha ukule chakula kimepikwa. Na kama chakula chako unajua ya kwamba utakula matunda, usikule mboga na usikule hiyo kabeji na carrot. Lakini ukijua chakula chako kina mboga na utakula matunda popote, hakikisha umekula kabeji mbichi na karoti mbichi, itasaidia sana. Na mimi nakuhakikishia utaona mabadiliko makubwa ndani ya mwili wako. Jiepushe na zile vitu ambazo nimekuambia, kisha ufanye hivyo uone mabadiliko makubwa. Wakati unakula mboga usikule matunda, na wakati unakula matunda usikule mboga. Kwa hiyo chakula ambacho hakina mboga hata kidogo, iwe ni mboga ya kienyeji, iwe ni sukuma wiki, iwe ni spinach, iwe ni kabeji, ukiwa unakula mboga kama hizo usikule matunda. Na kama unakula matunda usile mboga. Kwa sababu gani? Matunda na mboga zikikutana kwa tumbo zinaumiza. Na wakati wote kila chakula ambacho hakina mboga na unataka kula matunda, usile chakula ukimaliza uwekelee matunda juu. Hapana, anza na matunda kisha malizia na chakula. Kwa mama, mami, usichukue chakula upe mzee akule, akisha shiba sasa ndio unamletea matunda. Mletee matunda kwanza, ukiendelea na chakula kutengeneza. Akulange matunda saa kwanza imsaidie. Kisha akimaliza kula matunda, si unasikia hata wewe? Ndio sasa unamletea chakula ambacho kimepikwa. Na hiyo itamsaidia sana. Na naomba nikomee pale kwa leo. Ukiwa na swali utaniona. Nilisema wale ambao wanataka kupimwa magonjwa ama wanataka kupimwa high blood pressure, tuko pale nyuma mahali tunaishi. Ukikuja hapo pressure tutakupima bure, maana ni ugonjwa ambao unaua mtu bila kujua. Ni ugonjwa ambao unaweza jiona wewe uko sawa, lakini siku moja unaamka unasikia umepiga mtu amepatwa na kitu kinaitwa stroke. Unapigwa na stroke, unashindwa, ala, kumbe nakuanga mgonjwa na sina habari. Ugonjwa wa pressure hukuambii ukiwa mgonjwa, haukuambii mpaka ile wakati itakulemea kabisa, ndio itakuweka chini, ndio ujue ni mgonjwa pressure. Kwa hivyo ni vizuri kupima pressure yako na kujua kama pressure yako iko sawa ama imeanza kubadilika ama imeanza kupanda. Ukiona pressure ya damu yako imeanza kupanda ama shinikizo la damu limeanza kupanda, ni vema ushughulikie jambo hilo. Lingine tulisema tutapima watu BMI. BMI ni ya kusaidia kuelewa kama uzito wako unaendanisha na urefu wako. Uzito wako unafaa kuendanisha na urefu wako, na kama uzito wako uendanishe na urefu wako, ina maana ya kwamba utaumia mwili wako. Kwa hivyo unafaa uzito wako uendanishe na mwili wako ili mifupa yako isiumie. Unahitaji kupunguza uzito. Na unajua sijaisikia siku moja kitu ambacho kinaitwa fat possible, lakini nimesikia slim possible. Ina maana ya kwamba ni vema kuwa na mwili ambao haujabeba uzito mwingi, maana uzito mwingi utachangia sana kuumia mwili wako. Kwa hivyo ni vema kuwa na uzito wa chini. Naomba tuombe kisha tumalizie pale. Ukiwa na swali utaniona, ukitaka kupimwa utaniona. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutufunza masuala ya kiafya, umetusaidia kuelewa jinsi gani ugonjwa wa arthritis ama wa viungo jinsi unavyopata mtu. Bwana, neema yako tutoshe, tusaidie na ili kwamba tujue ni vitu gani tunafaa kurekebisha na mtindo gani tunafaa kurekebisha Na ili kwamba tuweze kuwa na afya njema. Neema yako itoshe kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana.